Bwana asifiwe sana. Twende taratibu, tuangalie jambo la pili. Jambo la pili limesema kwamba ni wale wasiotenda dhambi. Unaweza kupokea Yesu Kristo, lakini matendo yako yakasababisha utengane na huyu Mungu, ukakosa kuitwa mwana wa Mungu kwa ajili ya matendo ya dhambi. Kwa hiyo yule aliyepokea Yesu Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yake, huyo anaitwa mwana wa Mungu, endapo kama anaendelea kuishi katika utakatifu, hatendi dhambi. Lakini kama anatenda dhambi, huyo sio mwana wa Mungu. Haleluya! Wana wa Mungu ni wale wasiotenda dhambi. Angalia waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 9 na waraka wa kwanza wa Yohana huo sura ya 5 mstari wa 18.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:9.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi,
Ndio. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi, kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Amen.
Amen. Haleluya. Tumepata ushahidi tosha kabisa kwamba wana wa Mungu wanaoitwa wana wa Mungu ni wale wasiotenda dhambi. Walimwamini Yesu Kristo, wamempokea, wakafanyika kuwa watoto wa Mungu, hivyo hawatendi dhambi. Kwa hiyo kama wewe ulimpokea Yesu Kristo, basi ukalizika kwamba nimeshakuwa mwana wa Mungu, halafu matendo yako yanakupelekea kutenda dhambi, umejitenganisha na familia ya huyu Mungu wetu. Kwa hiyo wana wa Mungu hawatendi dhambi. Neno la Mungu ndivyo lilivyotuambia katika kitabu hiki cha waraka wa kwanza wa Yohana kwamba kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Haleluya, haleluya. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na nani? Na Mungu. Kama wewe mtenda dhambi, sio mwana wa Mungu, hata kama ulipokea. Maandiko ya kwanza yametuambia kwamba wana wa Mungu ni wale waliopokea Yesu Kristo, ndio walifanyika kuwa wana wa Mungu. Kama ulipokea Yesu Kristo ukafanyika kuwa mwana wa Mungu, halafu ukatenda dhambi, umejitoa katika familia ya Mungu. Haleluya. Wewe sio mwana wa Mungu tena. Kwa hiyo inakupasa kumrudia Mungu, inakupasa kutubu dhambi zako ili urudie kuwa mwana wa Mungu. Wana wa Mungu ni wale wasiotenda dhambi kabisa. Haleluya. Soma tena hiyo hiyo waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 18, naye anatuambiaje?
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maandiko ambayo bado yanatuthibitishia wazi kwamba wana wa Mungu hawatendi dhambi kabisa. Wale waliozaliwa na Mungu hawatendi dhambi kabisa, tena wanajilinda kabisa na yule mwovu hamgusi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni wewe sasa Ukawa unajifikiria ndani ya moyo wako, nafsi yako ikusute, ikwambie, ikueleze wazi, kumbe mimi nilifikiri kwamba aliyekwisha kumpokea tu tayari amefanyika kuwa mwana wa Mungu, anaweza kuishi anavyotaka. Jilinde na dhambi, usitende dhambi ukaondolewa kwenye familia ya Mungu. Wana wa Mungu ni wale waliompokea Yesu Kristo, walifanyika kuwa watoto wa Mungu na hawatendi dhambi. Hao ndio wana wa Mungu waliokamilika. Haleluya. Na kama wewe ni mwana wa Mungu ambaye kabisa ulipokea Yesu Kristo ukamwamini kabisa na ukaishi bila kutenda dhambi. Haleluya. Ukaishi kabisa kikamilifu bila kutenda dhambi, basi ulimwengu haukutambui kabisa. Haleluya. Ulimwengu haukutambui kabisa. Kwa sababu haukutambui kwa sababu gani? Kwa sababu hauendi kama ulimwengu ulivyo. Unaenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Wale wanaotambuliwa na ulimwengu ni wale wanaotenda matendo ya kiulimwengu. Hao ndio wanaotambuliwa na ulimwengu, kwa sababu wanashirikiana katika matendo yao. Lakini kama umeishia kabisa kutenda mema, umeishia kabisa kuenenda kitakatifu, basi ulimwengu haukutambui, utaitwa mwana wa Mungu. Haleluya. Tutafute pia ushahidi wa maandiko. Turudi katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, tusome mstari wa kwanza hadi wa pili. Soma
Waraka wa kwanza wa Yohana.
sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Amen. Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema
tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
ndiyo, ya, ndiyo, ndiyo,
Kwa sababu hii ulimwengu haumtambui, kwa kuwa haukumtambua yeye.
ndiyo,
2. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo.
ndiyo. Amen.
Amen.
Haleluya. Mmesikiliza maneno ya Mungu yanavyotueleza, yamezungumza kwamba tazama ni pendo la namna gani alilotupa huyu baba yetu kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Haleluya. Maandiko yanazungumza hivyo kwamba ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui. Haleluya. Wana wa Mungu ulimwengu hawatambui kabisa. Bado nasisitiza wapenzi, sisi tu wana wa Mungu. Amen. Amen. Bado nazidi kusisitiza kwamba endelea kujitafakari unapoishi huko mitaani na majirani zako na watu wa mataifa na nini, katika mwenendo wako na nini. Je, umeshajigundua kwamba ulimwengu unakutambua? Haleluya. Kama kabisa wewe mwenendo wako kabisa ulivyo, ulimwengu unakutambua, wewe sio mwana wa Mungu. Maneno ya Mungu yametuambia kwamba ulimwengu hawatambui wale wana wa Mungu. Kama unatembea katika ulimwengu na ulimwengu unakutambua kabisa kwamba huyu yuko sawa na sisi tu, hata kama aliokolewa, huyu mbona mwenzetu, mbona tunashirikiana, mbona huku tunakutana. Ulimwengu kama unakutambua, Umejivua kutoka katika familia ya Mungu, wewe sio mwana wa Mungu tena, kwa sababu mwana wa Mungu ulimwengu hautambui. Biblia imetudhihirishia hili. Neno la Mungu ni kweli na ni kweli na ni kweli na ni kweli, huwa halisemi uongo. Ndivyo ilivyo, na maandiko yanatuambia kwamba hivi ndivyo tulivyo. Tazama ni pendo la namna gani aliyotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Neno la Mungu ndivyo linasema. Kwa ule upendo ambao Mungu alienda kutupendelea pale tu alipomwachia mwanaye pekee kuja ulimwenguni kutangaza ufalme wake, na wewe ukakubali ukamwamini. Ndio maana Biblia inashangaa kwamba hivi ni upendo wa namna gani sisi tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Haleluya! Sema ndivyo tulivyo, sisi ni wana wa Mungu. Haleluya! Hakika amini amini nakwambia, kama maandiko yanavyozungumza kwamba mwana wa Mungu hatendi dhambi. Kama umeshakiuka hilo, umemkosea Mungu, ya kupasa kutubu, kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema, anatujua udhaifu wetu. Lakini ukifanya kiburi ukashindwa kujiweka wazi mbele za Mungu na kumwambia huyu Mungu wako kwamba nimekosea kwa hili, tayari mimi nimetenda dhambi kwa hili, naomba unisamehe, ukajifanya kwamba wewe ni mjanja kwa sababu mchungaji hakuoni, mzee wa kanisa hakuoni, rafiki yako hakuoni, kwa matendo yako unayoyafanya, wewe ni mwongo, wewe ni mwizi, wewe ni mtu wa namna gani, unajifanyia kimya kimya tu. Lakini kwa mwongo mara nyingi huwa anapeuka mara kwa mara. Sababu ukiniambia neno halafu kesho nisithibitishe nikute kwamba sio, nitakujua tu kwamba wewe ni mwongo. Yapo matendo mengine ambayo unaweza kufanya mtu asikutambue, lakini mwongo utafahamika mapema tu, usijidanganye. Haleluya. Kama una tabia ambayo unaifanya ambayo mtu hawezi kujua, geuka. Geuka. Neno la Mungu limesema kwamba mwana wa Mungu, wana wa Mungu hawatendi dhambi, ni wale wasiotenda dhambi, na ulimwengu hawatambui kabisa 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 kabisa. Kama wewe ni rafiki sana na walimwengu, basi wewe sio mwana wa Mungu. Geuka, rudi kwa Yesu Kristo. Mungu ni mwingi wa rehema, atakusamehe, atakurudisha kwenye kundi lake la wana wa Mungu. Haleluya. Sisi ni wana wa Mungu, ndio ujumbe wetu. Sisi ni wana wa Mungu, na wana wa Mungu ni wale waliompokea Yesu Kristo, pia hawatendi dhambi. Nimesema kwamba ni wale wenye imani kabisa kabisa, walio na imani. Hakika sikiliza nikwambie, unaweza ukawa mwana wa Mungu, ulimpokea Yesu Kristo, inawezekana ukajifanya kwamba hutendi dhambi, lakini hauna imani timilifu, hauna imani kabisa. Lakini bado neno la Mungu linatukumbusha wazi kwamba wanaoitwa wana wa Mungu ni wale ambao wana imani ya Kristo Yesu. Unamwamini kabisa 100% kwamba Yesu ni yote, Yesu ni yote, hakuna zaidi ya Yesu. Imani yako ukijengea hapo, basi wewe bado unakamilisha tu ule kuitwa mwana wa Mungu. Funua maandiko yako matakatifu katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 26.
Galatia 3 mstari wa 26.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Niendelee.
Ndio mstari wa 27.
27. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmevaa Kristo.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani. Mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Imani yako inaweza kukupeleka sehemu nyingine pamoja na kwamba umempokea Yesu Kristo. Ukishakuwa na imani ambayo kidogo imelengalenga, hauna imani timilifu mbele za Yesu Kristo, bado pia umejitenga na mwana wa Mungu na kuitwa wana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu maneno ya Mungu kama nilivyozungumza hayasemi uongo, hayadanganyi. Na ndio maana tulikuwa tunaambiwa kwamba neno la Mungu unapolisoma au unapolielezea usipunguze na wala usiongeze. Hivi lilivyo ndivyo lilivyo. Haleluya. Na wanaoambiwa ni sisi wenyewe, sio kwamba anaambiwa mtu mwingine, ni wewe na mimi ndio tunayeambiwa maneno haya. Kwa hiyo tunapaswa kuyafuata. Kama kuna sehemu tulikuwa tumeteleza, tulikuwa tumeshindwa, tulisahau, inawezekana unaweza kufanya hivyo kwa kujisahau, lakini sasa tunapokuwa tumekumbushwa na kukumbuka, basi hatupasa kumrudia Mungu wetu. Haleluya. Ujumbe wetu ni sisi ni wana wa Mungu. Kama tulivyoangalia vifungu vyetu ya kwamba wana wa Mungu wana hatua tano ambazo zinakufahamisha kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Ili kueleweke kwamba wewe ni mwana wa Mungu, lazima uwe na mambo kama haya ambayo tumeyataja. Jambo la tano tumesema kwamba wana wa Mungu hujilinda dhidi ya Ibilisi. Haleluya. Haleluya. Mwana wa Mungu hujilinda dhidi ya Ibilisi, ili Ibilisi asimguse, yani shetani asimguse kabisa. Ukishajilinda ukajiepusha kabisa, hakika inawezekana Ibilisi akapapasa, lakini hawezi kukufikia, ila atakujaribu, lakini hawezi kukuteteresha. Tuangalie maandiko yetu matakatifu katika Yohana sura ya 8 mstari wa 44, na tutarudi tena kwenye kitabu chetu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8.
Yohana 8:44.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, ninyi ni wana wa baba yenu.
Yeah.
44.
44, ndio.
Ninyi ni wana, ninyi ni Yohana 8:44.
Ndio.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Niendelee.
Achia hapo. Turudi kwenye kitabu chetu cha waraka wa kwanza wa Yohana.
Sura ya 3 ile mstari wa 8.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Amen. Hebu simama kidogo hapo hapo. Unaweza kukaa. Neno la Mungu limezungumza katika kitabu hiki cha waraka wa kwanza wa Yohana ya kwamba kwanza limezungumza kwamba mwana wa Mungu ni yule ambaye hatendi dhambi, na kila atendaye dhambi huyo ni wa Ibilisi. Haleluya. Hebu turudi nyuma kidogo tusome huyu waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 18 ili tusichanganye mada kidogo.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:18.
Sura ya 5 mstari wa 18. Yeah.
Neno la Mungu linasema, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi.
Yeah. Amina. Haleluya. Biblia imesema ya kwamba wana wa Mungu hujilinda na yule mwovu hawezi kumpata. Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Haleluya. Wala yule mwovu hafanyeje? Hamgusi. Hii sura ya 3 katika kitabu hiki cha waraka wa kwanza wa Yohana inatudhihirishia kwa wale ambao wanakuwa wamejitenga na wana wa Mungu, ambao hawa wameshindwa kujilinda, wameingia katika mtego wa kutoka katika nafasi ya kuitwa wana wa Mungu, wametenda dhambi. Neno la Mungu ndivyo lilivyotuambia katika sura hii ya 3 waraka wa kwanza wa Yohana mstari ule wa 8 kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi, na kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ndugu wapendwa wa Mungu, ambao ujumbe wetu leo umetuambia ya kwamba sisi ni wana wa Mungu, na tumeyaona mambo makuu ambayo yanatudhihirishia kwamba sisi tuitwe wana wa Mungu. Swali lilikuja likituuliza kwamba je, wana wa Mungu ni akina nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu ni akina nani? Tumepata majibu kwenye Biblia ya kwamba wana wa Mungu ni watu wa jinsi gani. Tumepata majibu kabisa ya kwamba wana wa Mungu ni wale waliompokea Yesu Kristo. Mbili, wana wa Mungu ni wale wasiotenda dhambi. Tatu, wana wa Mungu ulimwengu hawatambui. Haleluya. Nne, Wana wa Mungu ni wale wenye imani thabiti kabisa ndani ya Yesu. Na la mwisho tumeona kwamba wana wa Mungu hujilinda dhidi ya Ibilisi. Haleluya. Kwa hiyo katika mambo haya matano ambayo tumeenda kuiangalia na Biblia ikatupa ushahidi, ikatueleza wazi kwamba ndivyo ilivyo na ndivyo tulivyo sisi wana wa Mungu, basi yatupasa sasa kuyaangalia. Je, kati ya haya katika maisha yangu yamo ndani ya maisha yangu au yapo yaliyopungua? Na kama yapo yaliyopungua, basi yatupasa kumrudia Mungu. Mungu wetu ni mwingi wa rehema kabisa, wala hata ukataa kwamba kwa kuwa tayari umeshakiuka hili na umefanya hivyo, na wewe mwanzo ulikiri ukasema kwamba sitofanya hili na sitokwenda kinyume na wewe, lakini nimefanya hivyo, sitaki tena. Hapana, Mungu hayuko hivyo. Mungu ni mwingi wa rehema. Inatupasa kumrudia Mungu wetu ili tuendelee kuitwa wana wa Mungu, ili ulimwengu usitutambue kabisa. Yawezekana ujifunze kupitia kwetu kwa maisha yetu yaliyo mazuri, maisha yetu yaliyo mema ya kupendeza Mungu, kwa sababu Mungu anapendezwa na wale ambao wanaenda pamoja naye kwa kushika zile sheria zake. Ndivyo Mungu anavyopendezwa. Na ukimpendeza Mungu na ule ulimwengu usiokutambua kwa yale matendo wanayoyafanya na wakakuona jinsi wewe ulivyo, unaweza kuwabadilisha wakakufuata na wewe jinsi unavyoenenda. Kwanza wataangalia mwanzo ulivyokuwa katika ulimwengu, unaenda sawa sawa na wao, lakini baada ya kumwamini huyu Yesu Kristo umekuwa tofauti na wao. Wanaweza wakaangalia mazingira ulio nayo kabisa, ukiwa umetoka kule ulipokuwa, halafu nakuja katika nafasi hii, wanaweza